Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Leo tupo katika kituo hiki cha uzalishaji wa tofali za gharama nafuu ambacho kipo chini ya jiji la Dodoma kwa ajili ya kukabidhi matofali 40,000 na mifuko ya saruji kwa kata zote za jimbo la Dodoma mjini, kata 41. Lengo letu kubwa la kufanya hivi ni kutatua changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, lakini vile vile na ujenzi wa nyumba za walimu katika maeneo tofauti tofauti. Kwa kama mbunge niliona kupitia mfuko wa jimbo tulifanye jambo hili la kusaidia kutatua changamoto hizi, na nina furaha kwamba siku ya leo tumekabidhi matofali haya kwa ajili ya waheshimiwa madiwani kwenda kusimamia kwenye kata zao kutatua changamoto hii. Na hii imekuwa ni awamu ya pili kuyafanya haya. Kupitia mfuko wa jimbo tulijiwekea malengo kwamba mfuko wetu wa jimbo kwanza ufanye kazi ya kuwawezesha akina mama na vijana, na tumefanya hivyo kila mwaka. Lakini pili ni kutatua changamoto ya sekta ya elimu. Kwa hiyo ni furaha yangu kwamba kwa mchango ambao tumeutoa leo, naamini kabisa utakwenda kuleta tija na kutatua baadhi ya changamoto kwenye kata. Lakini washukuru sana uongozi wa jiji kwa namna ambavyo wamepanga bajeti kubwa ya kutatua changamoto kwenye sekta hii ya elimu. Lakini mwisho kabisa nitoe rai kwa wadau wengine kuendelea kuunga mkono jitihada hizi kwa lengo la kumjengea nafasi nzuri ya kwenda kusoma vizuri mtoto wa jimbo la Dodoma mjini ili asome katika mazingira ambayo ni rafiki, na mwisho wa siku na yeye apate elimu na aje kuwa mkombozi katika jamii yake ambayo inamzunguka.
Kwanza kabisa, Halmashauri ya Jiji la Dodoma inapenda kumshukuru Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Dodoma Mjini kwa jitihada zake za dhati kuchangia maendeleo ya ujenzi na miradi mingine ikiwemo miradi ya elimu na afya katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kwa mwaka huu wa fedha 2019/2020, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imepokea jumla ya shilingi milioni 70,484,000 ikiwa ni fedha kutoka mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jimbo la Dodoma Mjini. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa sababu hiyo hela ilivyofika imetengeneza jumla ya matofali 40,000 ambayo itaenda kwenye shule 40 za msingi pamoja na mifuko ya saruji 33. Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Na mimi binafsi naomba nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa hichi anachokifanya. Hii ni mara ya pili sasa anatoa matofali kwa kila kata, na nakumbuka mwaka 2018-19 alitoa tofali 1000 kila kata na mifuko 50 ya simenti ambayo tayari ilienda kusaidia ujenzi wa shule ya msingi Sokoine kwangu. Na mwaka huu tumepewa tena matofali 1000 na mifuko 33 ya simenti ambayo yataenda kumalizia ule mpango wa serikali ambao tulikuwa tumeshauanza toka awali, kiasi kwamba tulikuwa tunasubiria bajeti ya serikali, lakini mbunge amekuja kutuwezesha. Na hili sio limefanyika kwenye kata ya Kizota peke yake. Tunasema hivyo nimepata upendeleo kwa sababu mradi unafanyika kwenye kata yangu. Huu mradi wa kufyatua tofali na uzalishaji wa paving slab unafanyika kwenye kata yangu, lakini zimetolewa kata zote 41 kwa ajili ya kusaidia hizi shule za msingi na sekondari, na hajaanza leo. Kwa hili binafsi na mimi naomba nimshukuru Mheshimiwa mbunge na naomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa mafanikio mema. Asante sana.
Labda kwa hichi ambacho kimefanyika na Mheshimiwa Mbunge, ni kwa namna gani sasa inaenda kujibu changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili wananchi hasa katika eneo lako la kata ya Kizota?
Kwangu mimi binafsi ndio maana nimeongozana na wenye viti wangu wa serikali za mtaa, ni kwamba tumeenda kupata kitu ambacho ni kama surprise, kwamba hatukutarajia kwamba tunaweza tukaenda kumaliza jambo ambalo lilikuwa linatumiza vichwa kwa muda mrefu. Mfano, shule ya msingi Sokoine na wanafunzi 1830, shule ya msingi Sokoine, lakini na upungufu mkubwa wa madarasa ambao bajeti ya jiji inakwenda kwa awamu, lakini bajeti hii na kipindi hichi Mheshimiwa mbunge ameshatupush, tuna madarasa 4 tulikuwa tujamalizia. Kwa hiyo haya matofali ambayo tumepewa tunaenda kumalizia, tunasubiri hatua ya upauaji tu ambao nafikiri jiji watatusaidia na vitu vingine vitakuja. Kwa hiyo ni mfumo mkubwa ambao Mheshimiwa mbunge ameenda kuufanya, unaenda kutatua kero ambazo sometimes mtu ulikuwa unaumiza kichwa lakini umeenda kurahisishiwa. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.